Jumanne hii jeshi la Israel limechukua udhibiti wa upande wa Palestina wa mji wa RAFAH, kituo muhimu kabisa kwa ajili ya kupitisha misaada Gaza kwenye mpaka na Misri. Afisa mmoja wa Palestina ameiambia CNN kuwa shughuli zote zimesimama kwenye eneo hilo la kusini mwa Gaza baada ya kushikiliwa na vifaru vya Israel. Sasa kuna nini hapo RAFAH? Ndio sehemu pekee ya mpaka wa Gaza ambao haukuwa chini ya Israel na ambao ulifunga kupitika kwake na sehemu ya Palestina kufuatia shambulio la Hamas Oktoba 7. Tangu vita vianze, kituo hicho cha mpakani cha RAFAH kimejitokeza kama eneo muhimu kuruhusu misaada ya kibinadamu iliyopunguzwa na kuhamisha idadi ndogo ya Wapalestina na raia wa kigeni. Kinachotokea sasa huko ni kwamba jeshi la Israel limechukua udhibiti wa upande wa Gaza wa kituo cha RAFAH, afisa wa jeshi la Israel aliambia CNN Jumanne hii. Afisa huyo alisema operesheni za kijeshi katika kituo zinaendelea, lakini alikataa kusema kwa muda gani wanajeshi wa Israel watadhibiti kituo hicho. Hii inakuja baada ya siku za mashambulizi ya angani ya Israel dhidi ya RAFAH na agizo la kuwahamisha Wapalestina katika sehemu za mji. Kwa upande wake, shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA lilisema kukamatwa huko kunaweza kusimamisha juhudi za kibinadamu za Gaza ikiwa njia za usambazaji wa misaada na usambazaji wa mafuta zitavurugika. Mamia ya maelfu ya watu waliopoteza makazi yao huko RAFAH sasa hawajui wapi waende baada ya hapo, na maelfu wakikimbia mashambulizi ya angani ya Israel yasiyokoma. Zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamekimbilia RAFAH wakati wa miezi 7 ya vita, na nyumba zao nyingi tayari zimeharibiwa ama hazifikiki katika eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Niko hapa na Ali Masubi pamoja na DJ Sma ambao wanazungumzia hali ilivyo kule RAFAH.
Kwenye analysis ambayo tulifanya jana, tuliongelea ile breaking news ya Israeli kushambulia RAFAH baada ya muda mrefu, baada ya kuzuiliwa sana na kusema jana alishambulia, tukawa tumefanya analysis pale. Lakini sasa pamekuwa pana maendeleo. Kilichotokea ni kwamba Israeli aliendeleza mashambulizi yale ya anga kwa airstrikes, kushambulia makombora kwenye missiles kwenye majengo mbalimbali na maeneo mbalimbali, targets mbalimbali, lakini pia alifanya mashambulizi ya artillery ya mizinga ya vifaru. Amefanya huku wanajeshi wakipigana majibizano ya risasi yakiwa makubwa sana kati ya wao na Hamas. Na kufikia leo hii Israeli, maana ilikuwa ni hisia, hawapo mbali sana. Wamesha control, wameshafika eneo la RAFAH na wana control ile RAFAH crossing, na vifaru vyao vimepaki kama mita 100, magari ya kijeshi vifaru vimepaki kama mita 200 kutokea kwenye mpaka ule wa RAFAH ulipo, kwenye mpaka wa RAFAH ulipo. Lakini hatua ambayo imekuja kwa kushangaza kidogo, ripoti zilizotoka na Hamas wenyewe wameconfirm wakasema sisi tumemaliza, tulikubali wanavyotaka wao. Umeona, na kulikuwa kuna sherehe kubwa sana Gaza, watu wamefurahia sana, wakasherehekea, wakajua vita vinaisha, lakini hali imekuwa tofauti. Israeli ameendelea na offensive, na hii imekuja baada ya kukubaliana unanimously, yani wote, hamna aliyepinga kwamba waendelee na hii attack. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimetokea. Lakini upande wa pili kilichokuja tena kutokea, Hamas wenyewe chifu wao ameongea, amesema kwamba amezidi kureaffirm na kusema kwamba wao wataendelea kupambania eneo lao, na yeye amesema wana uhakika watashinda. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, umeona. Lakini na kumbuka sasa wanaingia kwenye stage ambayo ni tunasema ni close combat. Close combat hata kama itaendelea huwaga ni ngumu tu, kwa sababu sawa umeshapiga, umeshambulia structure zile, lakini kama bado wapo hivi mnapigana kwa ukaribu, bado tu inabakia vita vitaendelea.
Kwa namna vita ambavyo ipo Gaza na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana, RAFAH ndio ilikuwa ni sehemu pekee ambayo Israel ilikuwa imeibakiza.
Yes, ndo, yani ule ndo mkia, kama ni ng'ombe ule ndo mkia. Nadhani vingi ambavyo tumekuwa tunaviongelea ndo vinakuja kutokea, na mwisho tu ni jana, hata kabla hajaanza kushambulia RAFAH tuliongea na tukasema na kwamba iwe itakavyokuwa, hata Hamas wachukue silaha zao zote wazilaze barabarani, alafu walale chini, waseme hatupigani, bado Muisraeli ataingia. Kwa sababu gani? Yani natamani watu waelewe lengo la Israeli kuingia katika Gaza. Hato yani yeye na serikali yake Netanyahu na Ben Gvir na serikali yao tangia mwanzo. Nimesema hivi ni vitu ambavyo vimekuwa planned. Na najaribu sana kufikisha ujumbe kwamba ile tarehe 7 ile yote ilikuwa ni kitu ambacho kimekuwa planned tangia. Nilisema kwamba Netanyahu Alirudishwa madarakani kwa sababu ya lengo hili kinaia sasa hivi. Ikumbuka Netanyahu alikuwa ameshatoka kabisa katika uongozi, lakini ukiangalia historia yake ni mtu ambaye amekuwa ni mpiganaji sana na alikuwa anachukuliwa kama shujaa kwa upande wa Israeli. Huyu ndo sura ya Israeli ambayo inaweza ikatufikishia malengo yetu, na malengo yao ni kuichukua Gaza yote. So yani hata Hamas wakubali wasikubali, wafanyeje, lazima Israeli ataendelea. Sasa tuta upande mmoja wa kijeshi, alafu tutaangalia upande mwingine. Upande wa kijeshi sasa hivi tunaingia kwenye, kama alivyosema, ni urban warfare. Urban warfare ni vita vya mjini. Vita vya mjini, hakuna vita vigumu kama vita vya mjini, kwa sababu kuna urban warfare na mkabala wake inaitwa guerrilla warfare, ambavyo vinapiganaga msituni, ambavyo ndo Marekani alikutana navyo alienda Vietnam, na hali ikawa ngumu na akapigwa na akaondoka, na mpaka movie zimetengenezwa. Sasa mkabala wake ndo urban warfare, ndo hichi kinachoendelea sasa hivi nani Gaza, na ni vita mno mno mno. Mwisraeli ataendelea, mwisho wake hatujui mwisho wake utakavyokuwa. Kitu ambacho na uhakika nacho ni kwamba cha kwanza, maafa yatakuwa ni makubwa sana kwa sababu ya concentration, high concentration of people. Kuna watu wengi sana katika eneo dogo, watu watakuwa wengi sana. Cha pili ambacho na nimekisema before na muda umekuwa unaongea na utaendelea kuongea, hakuna hata nchi moja ya Kiarabu itafanya chochote, wala hakuna hata nchi moja ya Kiislamu itakayofanya chochote except Mwirani na washirika wake. Lakini sijui Saudia, na Saudia tushai kuweka mpaka barua ambayo mwasisi wa Saudi Arabia alisaini kwenda kwa Mwingereza, na wakasema kwamba hatutoingilia chochote kinachoendelea Israeli kwa Mwingereza, ampe hiyo, iwapo atampa Palestina atampa Mwisraeli au atampa mwingine, hatutoingilia. So tayari wana makubaliano na Saudia kwa kiasi fulani ndo kiongozi wa baadhi ya nchi nyingi za Kiarabu na za Kiislamu. So huko tusitegemee chochote zaidi ya kuongea au labda kupeleka misaada ya kichakula na chochote, nothing will happen. Ila huku wataingia, inabidi watimize malengo yao. Sasa ninachokiangalia ni kwamba kutokana na pressure ni kubwa sana dhidi yao, hata kutoka kwa washirika wao, watajitahidi wafikie malengo yao as fast as possible, yani ichukue ndani ya muda mfupi, kwa sababu kadri itakavyochukua muda mrefu ndo pressure itazidi kuwa kubwa. Ila sasa ukiingia upande wa pili, upande wa kimaandiko, bado hivi vita vitakuwa ni virefu, kwa sababu kwenye maandiko yote, kwenye Qur'ani imetabiri, kwenye Biblia imetabiri, hivi ni vita ambavyo vitakuja kuendelea na vitaendelea kuendelea mpaka atakaporudi au Yesu alayhi salam. Kwa hiyo bado ni vita virefu sana ambavyo vitakuja. Kuna ups and down, kuna matukio yatakuwa yanatokea in between, kutakuwa kuna mabadiliko, lakini vita bado ni virefu. Na kwa sasa hivi kinachoendelea, Israeli ataendelea kupiga RAFAH. Kwa kweli mimi na akili zangu zote na kila tathmini yangu yote nikiangalia inaishaje sijui, kwa sababu lengo lao wanataka waimalize kabisa Gaza ya nyeupe kabisa, waichukue wao, waweke settlement zao na waendelee na shughuli zao. Kitu gani kitakachotokea? Tumeongelea kuna several options. Either kuna uwezekano Marekani akachukua baadhi ya refugees wa kutoka Gaza akawapeleka Marekani, ila kuna baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo tayari zilikuwa zina maongezi na Israeli na baadhi ya nchi kuwachukua, au watakapobaki pale watakuwa chini ya occupation kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa kweli I don't know, lakini hali halisi ni kwamba Israeli hatosimama mpaka afikie malengo yake. Na spy master aliyekuwa mkuu wa MI6 ya Uingereza, na nashauri watu waende wakaiangalia interview, kasema kwamba Israeli hajafikia malengo yake. Unajua hivi vitu mtu ukiviongea watu wanashindwa kuelewa. Huyu bwana anaitwa John Sauer. Interview yake ameifanya na kuna dada mmoja maarufu sana CNN anaitwa Amon Paul. Nashauri watu waende wakasikilize. Kasema kwamba Israeli kashindwa kufikia malengo yake ya kijeshi, military objectives, na kwa sababu Hamas bado wapo, na japokuwa wameuawa lakini bado wapo, na amesema bado wataendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukatili unaofanywa na Israeli unapelekea hizi vijana na watu wanaokuja kujitolea kujiunga na Hamas kwa sababu ya kuendelea kujilinda. Lakini vile vile akasema sawa kwamba Israeli hajafikia malengo yake ya kukomboa wanajeshi, na akaongelea kwamba presha ni kubwa sana ndani ya Israeli kwa baadhi ya mafamilia na mateka familia za shinikiza Netanyahu akae aongee na Hamas wafikie makubaliano ya kidiplomasia ya kuwarudisha mateka. So kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, muda ndio utakaoongea.
Tumalizie na Ali, kuna hii hapa BBC wameandika kwamba US remains remarkably quiet on substance of the deal. Ni kama vile katika yote yaliyotokea, proposal ya ceasefire ya Hamas, ni kama vile na hiki kinachoendelea, Marekani kama amekaa kimya, hajasema sana. Na hii nimeona pia Al Jazeera wameandika kwamba reaction ya Marekani inamfrustrate sana Muisrael vile vile. Unahisi ni kwa nini Marekani anaelekea kuchoka au nini?
Kuna kitu kimoja kwanza cha kuangalia. Unajua Americans, yani siasa ya Marekani ni ya ajabu sana. Kweli Marekani anaisapoti vita, lakini sasa vita anamsapoti Israeli, lakini sasa at what expense? Kwamba baada ya kuwa hali imekuwa mbaya, walichokitegemea sicho ambacho kimekuwa, kwamba Hamas wamekuwa very resilient, yani hamna mtu aliotegemea eti ka Hamas tu kangesumbua ile ambayo tunasema ni jeshi bora duniani ambalo limeinvest kila kitu kwenye ile operation, limeinvest aina zote za silaha na linasaidiwa surveillance na mataifa Ujerumani wapi, lakini angesumbua miezi 6. Ni it was beyond yani calculations za kawaida, hamna mtu alotegemea. Umeona kwamba wale wamewezaje mpaka leo miezi 6, ambayo ndo kitu pia kimepelekea madhara ya casualties ziwe nyingi, umeona, na kumletea Marekani kumharibia sana image yake, na sasa hivi mpaka tunapoendea inamharibia pia kiuchaguzi, inampelekea vibaya Joe Biden, inampelekea vibaya kama hivi kiuchaguzi, imeshampunguzia credit nyingi sana. Kwa hiyo hii issue imetokea, tunaona tuanzie na statement ya wenyewe Hamas. Wamesema tumekubali, yani hiyo latest wanasema sisi tumekubali, yani tumekubali walivyotaka ceasefire, lakini wao wameendelea kushambulia. Umeona, lakini Marekani pia alituhakikishia, maana Marekani pia anahusika kwenye negotiation, alituhakikishia kwamba yeye yupo upande pia wa amani na sisi tumekubali for peace. Sasa hatuelewi imekuwaje tena Israel anafanyaje? Anashambulia, na Israel lazima atashambulia kwa sababu anaona kabisa mimi naweza nikashinda. Sasa anaposema naweza nikashinda, ndio pale unashangaa ilikuwa iwe vita vya mwezi kama alivyosema Sma viende, au vile vya wiki moja viende mwezi au miezi miwili, ambayo inakuwa ni mbaya sana na ina tarnish reputation na zile casualties zinazotokea. Kweli sasa hivi wamejitahidi, wametoa Al Jazeera. Unaona hata leo report kama Al Jazeera haijafanyikia Tel Aviv, wamefanyia sehemu moja inaitwa Al Aman, kitu kama hicho. Lakini pia tunaona kwamba ina maana unapokuwa sasa hivi Al Jazeera hayupo, tunaona hizi issue kama hivyo wanafanya, yani hawataki coverage ionekane. Kwa hiyo sasa mimi ninachoweza nikasema tu nikasema kwamba Amerika anafahamu vizuri hichi kilichokuwa kinatokea, na hata kama kweli shida ya Marekani ni kwamba hii inamharibia yeye, inamharibia reputation yake, but the sooner it ends, yani itakapoisha mapema basi ndio inakuwa ni nzuri kwake. Lakini cha mwisho tu cha kukazia au cha kugusia kwamba nini mwisho wake, Sma akasema yeye mwenyewe, yani it's very complicated, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuwa tangu mdogo wanaona haya mambo yanatokea, kuna ile revenge. Mimi katika familia nimebaki mimi, tunifanyaje? Naenda nitachukua silaha nitapigana. Haya mambo yameanza tangu Yom Kippur huko, vita vya Yom Kippur zamani, miaka huko, umeona. Sasa leo na huko watu walikuwa wanakufa sana, sema tu hapakuwa na hizi social media. Sasa hivi ndo social media hizi ndo tunaona sasa vita hivi haviwezi vikaisha. Wale watu chuki yao itatokaje? Unless labda watu waondoe pale Gaza, lazima watakaa, baadaye watapotea miaka 5, watashika silaha, watafanya ugaidi, umeona. Na target ya Israeli anachosema kwamba mimi ni wadisama Hamas, nikishawatoa Hamas hawana silaha, mimi nikae ni yani Gaza sasa ishi, yani afanye occupation. Kwa hiyo hiyo ndio target ya Israel. Kwa hiyo labda hicho mimi ndo ninachoweza, kwa sababu mwenye nguvu bana, mwisho wa siku atabaki mwenye nguvu, lakini vita kuisha, yani hata kama utawadisam sasa hivi utawashinda, lazima tu tutatafuta namna watajipo, watapata tu. Kwani vikundi vingine vinaanzishwaje? Kuna Hezbollah Lebanon, kuna nini? Ina maana silaha tu hao watapata, wakitaka watajiorganize tena, kama sio Hamas basi atazuka Hamas mwingine, yule mwingine atakupoteza atazuka Hamas mwingine, mpaka huko mwisho labda wa dunia.
Get in the know, come on and get